MO Dewji aingilia kati usajili Simba. Hatimaye rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji ameamua kuvunja benki na kuhakikisha anaipata saini ya beki wakati wa zamani wa Wydad Casablanca ya Morocco Mohamed Ouattara ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya El Naft ST ya Sudani. Ouattara kwa mara ya mwisho kuitumikia Wydad Casablanca ilikuwa ni msimu wa mwaka 2018 na 19 kabla ya kuachana nayo na kutumikia katika klabu ya OS Safi ya Morocco ambayo alijiunga nayo mapema Oktoba 12 mwaka 2020 kabla ya kutua El Naft Machi mwaka 2022. Chanzo chetu cha ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba kimeliambia kwamba hadi Ouattara ambaye ni raia wa Burkina Faso anakubali kujiunga na Simba, Mo na mabosi kutoka ndani ya bodi ya wakurugenzi walikubaliana kumpatia beki huyo zaidi ya shilingi milioni 150 kama pesa za usajili. Pamoja na mkwanja huo pia wamekubaliana kumpatia mshahara wa zaidi ya dola 600, dola 60,000 sawa na shilingi milioni 13 za Kitanzania. Beki huyo ambaye amewahi kutoa kombe la ligi ya mabingwa Afrika akiwa na Wydad Casablanca katika msimu wa mwaka 2016 2017. Na nukuu, huko mtaani nimesikia kuna watu wanasema eti hatuna fedha za usajili wa wachezaji kutoka nje, ila ukweli ni kwamba muda wote kuanzia leo utasikia tu utambulisho wetu wa kimataifa ukianza na mmoja wa mabeki hatari ambaye amecheza Wydad Casablanca tena kwa mafanikio makubwa na sasa yupo nchini Sudani ambapo atakuwa mnyama zaidi ya Pascal Wawa. Tulikuwa wazito kuanza kutangaza ishu ya usajili wa kimataifa kwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawajamalizana na uongozi, maana rais wetu Mo hakuwepo nchini, lakini hata mwenyekiti wa bodi pia Salim Abdalla Try Again alikuwa amesafiri, hivyo hakuwa na mtu wa kuidhinisha saini baadhi ya mambo ili yaishe, kilisema chanzo hicho. Alipotafuta meneja wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ally azungumzie ishu hiyo, alisema taratibu za usajili kwa wachezaji wa kigeni ambao ulikuwa unahitaji tumeshakamilisha, kilichobaki ni kuwatambulisha tu. Kwa hiyo subiri uone kama hiyo unayemtaja atakuwepo au la.